Niseme ukweli, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mimi msanii ambaye sio kumpenda tu, ananimaliza akiongea Kiingereza ni Wema Sepetu. Wema ana ile accent kama mzawa kabisa. Uwe free Zali, sio mtu unaongea unawazawaza hapa niongeeje hili neno hapa na alafu aongee mimi nataka kula ugali. Hicho ni Kiswahili kaongea, lakini ndani ya Kizungu aibu. Yaani unajiona nikisema hili je swala kwa mtu nitaonekana huyu sio shupavu, nitaonekana huyu ni mdhaifu. Kwa wanaume wengi sana wanaweka vitu ndani. Sasa tukija kwa wanaume, siwezi kumwacha Diamond mwenyewe. Anaongea yuko free. Unajua unabidi ufikie hatua ya kuongea uwe free.
Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, leo tupo na mwalimu ambaye amemfundisha Nasib Abdul au Diamond, mwanamuziki nguli wa kimataifa, dunia nzima wanamfahamu, kwamba Kiingereza chake ambacho tunamuona kule kwenye ile reality show ambayo sasa hivi inavuma na Fantana, kumbe kimetoka hapa kwa Mwalimu Allen. Kwa hiyo Mwalimu Allen atatuambia alikutana wapi na Diamond, alimconvince vipi Diamond mpaka kukubali kuwa mwalimu wake wa Kiingereza. Hii ndio Global TV na mimi naitwa Zalia Mtabuyanja. Nyuma ya kamera yupo Motel, ndo anasababisha interview nzima kwenda vizuri zaidi. Mwalimu, mambo vipi?
Ndio. Safi, habari yako bwana?
Salama. Labda unaweza ukajitambulisha majina yako yote.
Mimi naitwa Allen Sadiki Ngonyani, lakini maarufu sana ni Teacher Allen.
Teacher Allen.
Teacher Allen.
Teacher Allen, wewe ndiye uliyemfundisha Nasib Abdul Diamond Kiingereza ambacho sasa hivi unajua kuna reality show inaendelea kule South Africa. Diamond anavuma sana na yule mrembo Fantana.
Ndio.
Kwa hiyo hata Kiingereza kile ambacho kinasikika mule kinasemekana kimetoka kwako.
Ndio.
Sasa sijui kati yako wewe na Diamond nani alimtafuta mwenzie na kuweza kukinoa Kiingereza kikawa vizuri vile?
Mimi Diamond alinitafuta. Kuna ka story kidogo. Nilimfundisha Diamond kipindi yuko na Penny. Alivyoachana tu na Wema, alivyokuwa na uhusiano na Penny, ndio ambapo nilipata nafasi ya kumfundisha Diamond. Na ilikuwa hivi, Penny alikuja ofisini kwetu kipindi anafanya kazi DTV kuja kuchukua matangazo ya biashara. Alipofika pale basi aliongea tu Kiingereza kidogo, nikamjibu, akapenda vile ambavyo nimemjibu. Kwa tukaanza kuwa marafiki, tukabadilishana namba tukawa marafiki. Na sasa hapo Nasibu akamshirikisha mpenzi wake, bwana, natafuta mwalimu wa kunifundisha Kiingereza, si nampata wapi? Akawa kwa kweli anaumiza kichwa. Akamwambia, usihangaike, kuna mtu mimi namfahamu, atakunoa, utakuwa vizuri katika Kiingereza. Kwa hiyo akampa namba yangu Diamond, akanipigia simu, akaomba tuonane, tukaonana, tukapanga deal, tukakubaliana malipo ni shilingi ngapi, basi tukaanza kufundishana.
Tuambie siku ya kwanza ilikuwaje? Maana mimi najua Kiingereza kwa siku ya kwanza kinakuwa kigumu sana, hasa kwenye ile matamshi wanaita nini?
Ile ni intonation. Yes.
Ile mtu
Au accent.
accent, yes. Ile mtu kutamka paka, yani kumuelewa. Unajua kuna ile ze, baada ya the mtu anasema ze, baada ya thing mtu anasema sing.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje siku ya kwanza?
Siku ya kwanza kama walivyokuwa watu wengine, Nasibu ni mtu mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa mimi kwanza kama mwalimu nipo sheki kidogo. Yaani kaujasiri kataka kunitoka kidogo kama mwalimu, lakini nikajicompose baada ya kuwa nipo vizuri. Nikamwambia, "Hey, unataka nini?" Akasema, mwalimu, mimi ni msanii, nataka niongee Kimarekani. Unaweza kunifundisha Kimarekani? Nikamwambia naweza. Sasa basi nifundishe Kimarekani, sababu mimi ni mwimbaji, hiyo ndio lugha watu wanaimbia, ndio lugha ambayo zipo katika ulimwengu wa muziki. Kwa hiyo nifundishe hivyo nitafurahi. Kwa hiyo nikamwambia okay, unaweza kuongea kidogo? Nikamwambia hebu naomba ujitambulishe. Hakwenda mbali. Amesema tu my name is Nasibu Abdul ya Kiswanglish ile. Hakwenda mbali, akaniambia mwalimu siwezi. Kwa hiyo naomba tuanze chini kabisa ili unipike nijue namna ya kuongea vizuri kabisa. Kwa hiyo tukaanza chini kabisa kusalimiana, tukaendelea mpaka hapo nilipofikia.
Labda na wewe mwalimu, elimu yako.
Mimi nimesomea Kiingereza katika University of Helsinki ipo Finland. Nimesomea kabisa hiyo Kiingereza, na sio Kiingereza tu, pia na degree ya maendeleo ya jamii na theolojia. Kwa hiyo nipo na nilifanya combination makusudi, kwa sababu unapokuwa mwalimu wa lugha lazima pia ufahamu watu. Na mtu anapokuja kwangu sometimes anakuja kwa ajili ya Kiingereza, lakini kwa sababu mimi ni counselor pia, anaweza kuwa na mambo yake mbalimbali pia nikamsaidia. Kwa hiyo nina hizo degree zangu na nafanya kazi zangu za Kiingereza muda mrefu saizi. Kwanza nilianza kufundisha hata kabla sijaingia Enda chuo. Tayari nilikuwa naongea vizuri. Kwa hiyo nikawa kuna chuo kiliniajiri kipo Zanzibar, kinaitwa SIT, Standard Information Technology. Nikawa nafundisha lugha pale pale, ndo nikapata scholarship ya kwenda nje kwenda kusoma. Yes.
Kwa hiyo scholarship ya wewe kwenda huko Finland uliipata kupitia nani wakati?
Wakati nipo Zanzibar, kuna mzungu mmoja alikuja pale akanipenda tu ninavyoongea, ni mama mtu mzima. Tukawa marafiki, baadaye akaniambia utakapo umeshasoma, nikamwambia mimi nimeishia tu elimu ya sekondari, sina elimu ya chuo. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia sina uwezo. Sasa basi hamna shida, nitaongea na familia yangu tutakusaidia. Wakaongea na familia wakakubaliana, nikapanda ndege nikaenda kwenda kusoma.
Sawa, umesema wewe ni mwalimu ambaye ulimfundisha Diamond Kiingereza na nafahamu utakuwa labda kwa sasa hivi unafurahia vile anavyozungumza. Kumekuwa na wasanii wengi sana ambao nao pia wanajitahidi sana kuzungumza Kiingereza. Msanii gani labda wewe unapenda akiwa anazungumza Kiingereza kumsikiliza?
Niseme ukweli, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mimi msanii ambaye sio kumpenda tu, ananimaliza akiongea Kiingereza ni Wema Sepetu. Wema ana ile accent kama mzawa kabisa, aliyezaliwa na Kiingereza. Kwa yule ni the best kwangu mimi kwa wanawake kwenye Bongo Movie. Tukija kwa wanaume siwezi kumwacha Diamond mwenyewe. Anaongea yuko free. Unajua unabidi ufikie hatua ya kuongea uwe free Zali. So mtu unaongea unawazawaza, hapa niongeeje hili neno, hapa nakosea hivi. Uwe free, uongee kama mtu ambaye amezaliwa na ile lugha. Ile ndio inakuwa vizuri. Lakini sasa wanawake nyinyi wenzetu mkijua Kiingereza pia mna yale maringo. Kwa hiyo mnaongea vizuri sana. Hata katika mashindano ya kuongea vizuri duniani huwa wanashinda wanawake kwa sababu nyinyi mnaita na ule wanamke ndani ya yale matamshi, kwa inakuwa ni matamu zaidi. Wema is the best in females and Diamond is the best in males.
Kwa wanaume, labda kwa mwanaume mwingine nani chaguo lako akiongea Kiingereza unamfurahia?
Wapo hapo. Ali naye, Alikiba naye anaongeaga Kiingereza, lakini Ali angenitafuta ningembrush. Anaongeaga Kiingereza naona kama cha kawaida. Yaani zile swaga za mzao anakuwa hana. Kuna Harmonize anaongea, sababu Harmonize pia ni mwanafunzi wangu, nimeshamfundisha, anaongea vizuri. Rayvanny anaongea vizuri. Wapo wapo wanaongea vizuri. Huko Bongo Movie nako kuna watu wengi tu wanaongea vizuri kule, akina Hemedi kwa mfano. Ya, anaongea vizuri, wapo. Lakini waliokuwa wengi bado wanahitaji kujinoa zaidi. Yaani mtu usirizike kama mtu ufiki katika level. Kuna mwalimu wangu aliniambia kwamba ukitaka kuwa wewe ni the best speaker na ujisifie kwamba wewe ni mwanafunzi mzuri wa lugha yoyote hata kama Kiswahili, uende ufikie hatua ya kuongea kama mzawa. Hapa akija mzungu kujifunza Kiswahili, alafu aongee mimi nataka kula ugali, hicho ni Kiswahili kaongea, lakini ndani ya Kizungu. Na wewe uwe Mswahili alafu ongea Kizungu, I'm going home, hicho ni Kiingereza lakini ndani ya lafudhi ya Kiswahili. Sasa ili uwe the best, hapa akija mzungu aseme jamani nataka kula ugali, wewe lazima utamshangaa. Sisi wazao tutamshangaa, wazungu wenzake watamshangaa kwa sababu amefikia perfection ya Mswahili. Na wewe pia unavyoongea Kiingereza katika perfection ya Kizungu, mzungu mwenyewe anakushangaa na Mswahili anakushangaa. Kwa hiyo inakuwa kwako ni opportunity, inakufungulia mlango, inakufungulia dunia. Unakuwa mtu tofauti kabisa, utaelewa kila kitu, unaelewa movie, unaelewa nyimbo, unaelewa kila kitu. Kwa hiyo unakuwa upo katika huo ulimwengu mwingine kabisa ambao tofauti na yule mtu ambaye anabahatisha kwenye kuongea au mtu ambaye anaongea tu Kiswanglish, itapita hapo movie mpaka angalie subtitle, anakuwa haelewi yule pale ameongea ni kwa sababu format zake anazoziongea ni za Kiswanglish na wenyewe wanaongea tofauti. Kwa hiyo nawasisitiza wasanii wa Bongo Movie, music, hata watu wapo mpo serikalini, njooni mjinoe. Ninaye watu ambao wapo serikalini na wanoa. Sasa hivi na mwanafunzi wangu mmoja ni mbunge wa East Africa, namfundisha wana michezo, na mwanafunzi wangu Bakari Nondo Mwamnyeto namfundisha sasa hivi yuko tu busy na haya makombe, lakini bado hatujamalizana. Kwa iwe mwanasiasa, iwe mwanamichezo, iwe mwanamuziki, uwe mtu yote yule, Kiingereza kizuri kinakuhitaji kwa sababu ndicho kitakufungulia njia. Kuna shida nyingi sana zinatokea katika masuala ya kutamka tu. Unakuta mtu anaomba kazi mahali, vyeti vyake vizuri, practical yuko vizuri, lakini speaking anakwama. Anaenda kuongea English ya kitoto. Mtu anaweza tell me about yourself. Mtu anaenda kuongea English, my name is fulani, I come from, English ya kitoto chekechea. Kwa hiyo mtu anashangaa huyu mtu vipi, anakuacha. Akija mtu mwingine ambaye anateleza tu, hata kama sio mzuri sana katika maeneo mengine, wanamchukua kwa sababu gani? Anaweza kuja client ambaye ni sio Mtanzania, utafanya naye vipi? Utapata shida. Kwa hiyo Watu waje kusoma spoken English. Wengi academic wanayo kichwani na wanaijua, lakini spoken ni tatizo. Na mtu alicha anajifariji, mimi hivi hivi. No, tunaishi katika dunia ambayo saizi ni kijiji na sisi ni mtaa. Maana kisema kijiji maana yake ni kirefu, mtaa. Kwa hiyo ili uingie hapo umingo hapo, jua Kiingereza. Hata nyinyi watangazaji, jua Kiingereza kizuri, itakusaidia. Siku watakuhitaji CNN huko, alafu interview ipo online, anakuhoji Marekani, utafanya nini? Unaona, lazima uongee vizuri, ndio unapata kazi nzuri, unafunguliwa opportunities mbalimbali. Watu wanakosa mavisa ya kwenda kwa wake zao, wengine kwenda kusoma kwa sababu tu ya Kiingereza. Na mwanafunzi mmoja pia ana hilo tatizo, ameenda ubalozi wa Marekani, akamwambia no, huwezi kukaa kwenye darasa letu sisi za lecturer wa Kimarekani ukamuelewa kwa English hiyo, rudi kajinoe uje tutakugongea visa. Kwa hiyo nipo naye pia namfundisha.
Sawa, huyu ndiye mwalimu wa Diamond, Nasibu Abduli. Kuna tukio limetokea juzi hapa la kijana mwenzetu kabisa ambaye ana umri wa miaka 37, anaitwa Joel, ambaye amejirusha kwenye ghorofa. Na umesema wewe huwezi kuwa unafundisha watu Kiingereza bila kusoma psychology yao. Kwa wewe ukiwa kama mwalimu, lakini ukiwa kama ni kijana, kupitia hili tukio umejifunza nini?
Mimi niseme kitu kimoja. Sisi wanaume tuna kawaida ya kutokupenda kuongea mambo yetu, tunaonaga aibu. Yaani unajiona nikisema hili je swala kwa mtu nitaonekana huyu sio shupavu, nitaonekana huyu ni mdhaifu. Kwa wanaume wengi sana wanaweka vitu ndani. Sasa jukumu la kumfanya mwanaume kisaikolojia awe vizuri kama ameoa ni la mwanamke. Mwanamke akikaa karibu na mume wake, akawa rafiki yake, akawa anamdodosa mambo mbalimbali, mwanaume haoni shida, anafunguka. Na siku zote kuongea ndio kupona. Mtu yoyote yule ambaye ni muongeaji, hata stress huwa anakuwa hana, kwa sababu utamkwaza, ataongea, yameisha. Utafanya hichi, ataongea, yameisha. Lakini watu wengine sio waongeaji. Sasa anaenda kuongelea wapi? Ni kwenye kama ni mtoto ambaye yuko ndani ya familia, wazazi wawe karibu na watoto, watoto wafunguke. Pameingia majanga mengi hata ya masuala sio watoto kulawitiwa na vitu vingine mbalimbali. Mtoto anafanya hivyo vitu labda shuleni. Wewe mzazi nyumbani ni mkali, una muda na mtoto, hakwambii. Kwa hiyo anakaa tu anaumia ndani kwa ndani kisaikolojia, mpaka anaharibikiwa. Unakuja kujua too late ameshaharibikiwa. Lakini ungemfanya rafiki, ukampa muda kujiexpress, kujielezea, angekwambia mama, kule shuleni kuna hili na hili, kuna mtu kanitisha amenifanyia hivi. Hatua utaichukua haraka. Kwa hiyo watu wa asa wanawake, nyie ndio tiba sisi. Wakina mama majumbani ndio tiba ya watoto kuto kuharibikiwa kisaikolojia. Wanawake ndio tiba wake za watu. Ongea na kwa naye karibu, ongea naye, mchimbe chimbe, atakuhadisia vitu vingi. Hata kama pengine anadaiwa atakwambia. Kuna mtu ambaye anamsuluhisha jambo lolote lile atakwambia. Kwa hiyo ile inamsaidia sasa kuwa na ahueni. Hawezi mtu kuchukua maamuzi ya kujua kama anasema kwenda kujiexpress vile ambavyo ndani kwake kuna msumbua, iwe jambo la aibu, iwe jambo la kawaida. Kwa sababu unaweza kujua pengine amefanywa kitu ambacho cha ajabu sana, nahisi hiki kitu siwezi kukibeba, siwezi kuiangalia dunia, hebu niondoke. No, lakini ungekuwa naye karibu, angekuambia, angekuamini. Na lingine, ukipata sasa mtu amefunguka kwako, basi nyamaza. Kuna watu wengine basi mume wako labda mtoto wako amkwambia jambo, basi kesho lipo mtaa mzima, mashosti wote umewaambia, mume wangu kumbe kwa hivi. Nyamaza. Ukinyamaza anaendelea kukuamini, ataendelea kukuelezea. Na pia muwe mnajua namna ya kuwashauri. Yaani usiwe tu mtu akusikiza matatizo alafu unamwacha basi tuombe tu. No, mweleze kitu, mpe faraja. Mweleze kitu, anakuwa anapona kisaikolojia na haya mambo yatapungua sana. Alafu sio tu kujua kwa Joel, unasikia matukio mbalimbali. Sio mzazi kambaka mwanawe, mara sijui mtu kamkata mtu kitu fulani. Kuna matukio yanatokea saizi hapa Tanzania ambayo unaona kabisa katika jamii kuna tatizo, watu hawafunguki, watu hawaelezani, watu wametengana, wanakaa nyumba moja lakini kila mmoja ana kwake moyoni. Sasa nyewe wanawake wenzetu kidogo mna vifua vya kubeba, lakini sisi wanaume ni wadhaifu kidogo, mpaka tuongee mahali. Sasa ili mtu aongee, kuwa naye karibu, msikilize, mshauri, alafu unyamaze. Usiwaambie watu wengine mambo ambayo amekwambia, atakuogopa, atakwambia tena siku nyingine, alafu ataweza kufanya vitu ambavyo havipo sawa.
Changamoto ya tatizo la afya ya akili unahisi linaweza kuisha kwa hasa kwetu sisi vijana?
Linaisha ni hivyo hivyo tu. Yaani kwa nini lisiishe? Yaani kwamba mimi nikiwa na jambo linanisibu, Nisipokuwa na mtu wa kuongea naye ndio linazidi kukua. Lakini nilikuwa na jambo linanisibu, alafu na mtu ambaye naweza nikatapika kile kinachonisibu, alafu kanifariji, nikakulilia mabegani, nikatoa michozi, natoka pale nimepona. Na ndio maana watu wengi ambao wapo karibu na masuala ya dini dini wanakuwa kidogo ili swala linawaipa, kwa sababu akienda kanisani kama ataswali labda, ataomba, atalia, ataamka usiku, atamlilia Mungu, anakuwa anapunguza zile stress pamoja na msongo na wa akili. Lakini mtu ambaye anakuwa pengine yuko sana karibu na hayo mambo, faraja yake kubwa ni hiyo, lazima apate rafiki ambaye anaweza akamweleza vitu vyake vizito na akavibeba, akalia na vitu vingine vikaishia. Kwa hiyo inawezekana, mboni kwa nini isiwezekane? Ni kwamba tu watu tuache kuwekana mbali, na mtu akikusimulia mambo yake mfichie siri zake, na atakusimulia tena na unamponya, ataendelea kuishi yule mtu kuliko kumwacha au kumtangazia vitu vyake au vipi, ni mbaya sana.
Mr. English, labda kwa mtu ambaye anataka kujifunza, gharama zako ni kiasi gani? Maana tayari ushapata mwanafunzi wa kwanza ni mimi hapa.
Karibu sana.
Asante.
Mimi kwanza actually mbali ya gharama nina YouTube channel tayari ambayo kule pia nafundisha Kiingereza. Kwa hiyo YouTube channel inaitwa Official Teacher. Ukisearch Official Teacher unanipata, na saizi kuna watu wameniambia mwalimu, tukisearch Official Teacher tukupate, ila tukisearch Official Teacher Allen tunakupata. Kwa hiyo nenda kasearch kule Official Teacher Allen, ingia ndani, subscribe, weka alama ya kengele ili kila nikiposti somo uletewe taarifa usome. Masomo yapo mengi tu. Sasa ilipo mpaka somo karibia la 8 huko nimeyaweka. Pili, ukitaka kuja pia kusoma online, pia nafundisha online watu ambao wapo mbali na mimi, wengine wapo nje ya nchi, wengine wapo huko Marekani, wameenda huko mambo magumu, wananitafutaga wananipata, tunasoma. Kwa hiyo unanilipa tu na kutumia zile notes zangu ambazo nafundishia speaking. Baada ya hapo tunasoma kupitia, ukitaka Zoom, ukitaka Skype, ukitaka chochote tunasoma. Tatu, unaweza ukaja kituo ambacho nafundishia ni Conway Hotel, ipo Magomeni Kagera hapa ulipokuja kunihoji. Hapa na sehemu nafundishia, unakuja pale sehemu nzuri, utapafurahia, pana huduma za kila aina, nakufundisha, tunasoma. Sasa ada inategemea na mahitaji ya mtu. Mimi sifundishi tu Kiingereza cha spoken, pia nafanya project evaluation, kuhakiki project mbalimbali, watu ambao labda wanakuwa na project, wanamaliza labda masters huko, ana project yake anataka angalie English imekaaje na hakiki, inategemea. Kwa hiyo ukija nitaangalia shida yako. Na kuna mwingine ambaye sio spoken peke yake, anataka labda, au unaweza kusema mimi nina shida ya kuongea, ukija nagundua kumbe sio shida ya kuongea peke yake. Kwa hiyo ada inategemea na mtu ambaye amekuja ofisini kwangu au tumeongea katika mawasiliano aina yoyote ile na nimejua shida yake ni nini, alafu ndo namwambia hii bwana nilipe kiasi fulani na hii nitakufundisha kwa muda miezi kadhaa ili ufike ambapo unapahitaji. Yeah, na Instagram mtu akitaka kuja nipo teacher_Allen, teacher_Allen, njoo kule niulize unachokitaka, ni kufundishe na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, sio kwamba hapana walimu wa Kiingereza hapa Tanzania, wapo, lakini wengi nimegundua ni watu ambao wanafundisha academic English. Yaani ukienda katika kituo cha mtu anaanza noun, pronoun, adjective, si vitu gani, tenses. Sasa mtu anakuwa hajui kuongea, ukimfikisha yale mambo anaona kama adhabu, anaona sasa hapa mbona nakaririshwa tena vitu vingine ambavyo sivijui. Unamfukuza mwanafunzi. Kwa hiyo mimi na programu zangu mwenyewe ambazo nafanya za kuongea ni tofauti kabisa na unayajua ambao umesha kusoma form 1 mpaka form 4, form 1 mpaka form 6, different topics. Kwa hiyo ukija na kufundisha utaongea, ukishaongea kama una shida ya ufundi wa lugha sasa hizo academic, ndio ninakuweka darasani tena kwa ajili ya kukufundisha sasa ujue ninachokiongea ni nyakati gani, viunganishi ni nini, vitendawili ni nini, methali ni nini na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyofanya.
Labda kama una namba za simu mtu anataka kuwasiliana na wewe ili mzungumze, unaweza kuzitaja?
Yeah. Namba yangu ya simu ni 0712 42 15 83. Hiyo unanipata WhatsApp, unanipata kila mahali. Ya pili ni 0625 188 255.
Sawa, huyo ndo mwalimu Allen au Teacher Allen amesema anafundisha siku hizi YouTube. Unaweza ukaenda moja kwa moja YouTube pale ukamsearch ukampata Teacher Allen, lakini Instagram anapatikana na namba za simu kazitaja. Mimi nimesema nitakuwa mwanafunzi wa kwanza wa mwalimu, mwanafunzi wa pili atakuwa kameramani wangu Motel, ili tatu tukipata kazi za kusafiri tuweze kuzungumza Kiingereza. Kwa hiyo na wewe usiache kuja kwa mwalimu Allen Ili uweze kunoa Kiingereza chako vizuri zaidi, hata unapokuwa unazungumza mbele za watu usione aibu, ujue hapa kinatamkwa nini, pale kinatamkwa nini. Hii ni Global TV. Mimi naitwa Zalia Mtabuyanja. Nyuma ya kamera ninaye Motelu na huyu ndo mwalimu Allen. Hakikisha unamtafuta.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.